Na mtazamaji, kwingineko ni kuwa serikali ya kitaifa imetoa shilingi bilioni 133 kama mgao wa serikali za kaunti, ikisema kucheleweshwa kwa fedha hizo kulitokana na msukosuko wa kiuchumi kufuatia janga la COVID-19. Akitangaza kutolewa kwa fedha hizo, waziri wa fedha Ukur Yatani amezitaka serikali za kaunti kutumia fedha hizo kwa busara, akielezea matumaini yake kwamba kufunguliwa kwa uchumi na kurejelewa kwa ushuru uliokuwa umepunguzwa ili kuwakimu Wakenya dhidi ya makali ya COVID-19 kutachangia ongezeko la kiwango cha ushuru unaokusanywa hapa nchini. Serikali za kaunti zilikuwa zimetishia kufika mahakamani kulalamikia kucheleweshwa kwa fedha hizo.
Taifa linaendelea kukabiliana na changamoto za COVID-19, janga la kiafya na kiuchumi ulimwenguni ambalo sasa limelaumiwa kwa kutatizwa kwa shughuli za kiuchumi, hali iliyokwamisha shughuli katika kaunti zote 47. Baada ya miezi kadhaa ya vuta ni kuvute, Wizara ya Fedha hatimaye imekiri kuzembea katika utoaji fedha kwa kaunti kwa miezi miwili. Hayo yalijiri wakati wizara hiyo ilipotoa shilingi bilioni 133 kwa kaunti chini ya kipindi cha matumizi ya fedha cha mwaka 2020-2021. Kati ya fedha hizo, bilioni 120.2 ni mgao wa kawaida kwa kaunti, ilhali bilioni 13 ni ruzuku kwa serikali za kaunti. Kwenye taarifa, waziri wa fedha Ukur Yatani alielezea matumaini kwamba kufunguliwa kwa uchumi na kurejeshwa kwa ushuru uliokuwa umepunguziwa Wakenya utaongeza kiwango cha ushuru utakaokusanywa na kusaidia serikali kulipa malimbikizi kwa serikali za kaunti. Kufikia jana, salio za serikali za kaunti katika Benki Kuu ya Kenya ilikuwa shilingi bilioni 34.6 pekee.